Stori nyingine kubwa kutoka pande za Bongo inamhusu Walter Chilambo. Huyu jamaa anafanya muziki wa Injili, tunafahamu kwamba alikuwa mshindi wa mashindano fulani hivi na nini. So akafanya muziki wa kidunia, akaona do, bora nirudi kwa Mungu wangu. Sasa hivi anafanya Injili, tunajua. Yeah. Sasa amezungumza na kusema kwamba wasanii wa Injili wasitumike vibaya. Watu wanajiuliza mtaani, je, ni dongo kwa bwana Gozbert au ni aje ni aje? Hii imekuja baada ya watu kuzungumza kuhusiana na video ambayo ametoa bwana Goodluck Gozbert. Yeah. So anasema kwamba moja ya michongo ambayo inaonekana sasa hivi wasanii wengi wa Injili wanatoka kwenye misingi ya muziki wa Injili, wanaimba vitu ambavyo sometimes vinatoka nje ya kile kitu ambacho wao wanakipresent.
Si mali kitu kama umeshunalia ndani yako, kwa maumivu tena umeshikilia imani zako, wamsahau Mungu eti unajivuna ni nguvu zako.
Kila mtu anapoingia kumtumikia Mungu ako na plan zake. Kwa hiyo siwezi jua kwa sababu gani kuna mtu fulani anaimba labda anatoka nje ya misingi fulani. Kila mtu anakuja kwa nia yake. Kuna mwingine anakuja kufanya biashara, kuna mwingine anakuja kwa sababu tu anapenda kuimba, kuna mwingine tu amezoea kuwa kanisani anapenda kuimba na ana sauti ya kuimba na anaimba vizuri, kwa hiyo anasikia tu raha na mimi nimuimbie Mungu. Lakini kuna mwingine ameokoka na ni mtumishi kabisa. Mimi ni mtumishi. Kwa hiyo nimeokoka, nina sehemu naabudu, namtumikia Mungu, najua misingi, najua madhabahu inahitaji kitu gani, najua watu wa Mungu wanahitaji tuwafikishie chakula kipi cha kiroho ili kiendelee kuwabariki. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anatoka kwenye misingi, kwa upande wake inawezekana akawa sawa tokana na category aliyojichagulia ya huo uimbaji wa nyimbo zake za Injili, anafanya kwa ajili gani. Kwa upande wangu, kama una kusudi la kufikisha ujumbe mahali fulani, una kusudi kabisa kwamba mimi nataka nifikishe ujumbe kupitia hiki hapa. Hata mwenyewe nyimbo zangu, kama kwa mfano unaniona ile nyimbo nilipitisha ujumbe kupitia mchungaji, aliact mchungaji mule anaonekana yuko huko, anaonekana leo anakunywa pombe. Nilitaka kufikisha message fulani na ilifika na imefika vizuri. So kama mtu anafanya kwa ajili ya kufikisha message kwa watu fulani, it's okay. Ni video, lazima ufundishe watu wajue maisha ambayo wanayaishi kila siku. Yes, kwa sababu otherwise kama imekuja kinyume sana, kwa sababu maybe Watanzania hatujazoea vitu fulani. Unajua Watanzania tumezoea video zetu sisi tunazijua wenyewe, tuko mawinguni, tumekaa wapi. Kitu ambacho saizi hakitakiwi, tunatakiwa tufanye video ambazo zenye ubora, video zinazoleta message, video ambayo isizidi sana mwisho wa siku zikafanana na zingine, lakini isizidi sana, lakini at least kuna message unamfikishia mtu fulani ambaye mtoto mkubwa, mtu fulani waweze kutazama na walipokee neno. Yes.
Haya yote yanakuja baada ya Gozbert kuachia wimbo wake na watu wakamfika mbali kidogo, wakasema kwamba anatumika kwa namna ya kishetani kutuletea ujumbe ambao sio mzuri na kwenda kuharibu vijana. Mavazi, uimbaji umekuwa kibongo flava zaidi.
Watu wanasema ametumika kishetani.
Hii.
Hapana. I don't think so kama Goodluck anaweza kafanya kitu hicho. Kama unazungumzia Goodluck, he is good by the way. Goodluck amefanya kazi nzuri sana kwenye industry ya gospel. Amefanya kazi nzuri sana. Even mimi nilikuwa namsikiza Goodluck, lakini siwezi kumcrush kazi yake, but kama kuna sehemu atakuwa amefanya ambavyo maybe Watanzania hawajazoea na alikuwa ana kusudi la kuleta watu wajue kwamba pia tunatakiwa tufanye kitu fulani kufikisha message kwake, atakuwa yuko sawa. Lakini Watanzania kama wamepata tofauti na walivyomtegemea, Watanzania wataongea tu lazima. Kama waliwaletea kitu cha tofauti na matarajio yao, Watanzania hawawezi kuacha kuongea hicho kitu. Lakini kama akiweka kwenye misingi fulani, hakuna ambaye angefungua mdomo wake. Lakini kama watu wameongea na kuongea, unajua pia wengi wakiongea sana, pia kunawezekana kwa kuna kitu pia nyuma. Lakini sidhani kama Goodluck anaweza kawa amesimama shetani anamtumia. Hapana. Naamini anafanya kazi ya Mungu kuwafikishia message fulani. Lakini tunatakiwa tukae kwenye misingi ya Injili, misingi inayomtangaza Mungu na Yesu Kristo ambaye tumempokea kuwa Bwana na Mwokozi wetu, misingi ya kuwajenga au vijana tunaowatafuta waingie kanisani. Kuna namna ya kuwaambia ili kuwaleta kanisani.
Duniani si kwa kujivunia jina wala mavazi ya heshima, bali neno la uzima litatuongoza vyema.